Mtandao wa BOOMPLAY ambao umekuwa ukitumika kuuza na kupakua nyimbo za wasanii katika mataifa tofauti tofauti. Unafahamu hata hapa Tanzania pia mtandao huu umekuwa ukitumiwa na wasanii wa ndani. Wameweka recap ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2021. Kama unavyoelewa tuko mwezi Disemba, kwa hiyo huu ni mwezi ambao takwimu za nani kafanya vizuri katika mwaka huu, mitandao mingi imekuwa ikifanya hivyo kuonyesha mashabiki pia namna ambavyo wamekuwa wakiwasupport wasanii wao kupitia mitandao tofauti tofauti. Sasa BOOMPLAY wameweka kitu ambacho wanaita BOOMPLAY Recap Tanzania. Hii ni recap ya wasanii ambao wamefanya vizuri kupitia mtandao huu kwa mwaka huu 2021. Kwenye sehemu ya kwanza hapa wameweka wasanii wa kiume walioongoza mwaka 2021 kupitia BOOMPLAY. Nafasi ya kwanza yuko Rayvanny, nafasi ya pili yuko Mbosso na nafasi ya tatu yuko Alikiba. Kwenye sehemu nyingine wameweka wasanii wa kike walioongoza mwaka 2021. Nafasi ya kwanza yupo Zuchu, nafasi ya pili Nandy na nafasi ya tatu ni Angela. Kwenye sehemu nyingine pia wameweka, wanasema kwamba wasanii chipukizi walioongoza mwaka 2021. Nafasi ya kwanza yuko Macvoice, nafasi ya pili yuko Jay Melody, nafasi ya tatu yuko Rapture. Sehemu nyingine tena wameweka hapa, wanasema wasanii waliotafutwa zaidi mwaka 2021 kupitia mtandao wa BOOMPLAY. Nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz, nafasi ya pili ni Harmonize, nafasi ya tatu ni Rayvanny. Sehemu nyingine wameweka, wanasema makundi yaliyoongoza mwaka 2021. Kwenye nafasi ya kwanza wako Mabantu, nafasi ya pili ni Rostam na nafasi ya tatu kundi la Weusi. Sehemu nyingine hapa wanasema nyimbo zilizoongoza kusikilizwa mwaka 2021. Nafasi ya kwanza ni wimbo wa Sukari wa kwake Zuchu, nafasi ya pili ni wimbo wa Marioo unaitwa For You, na nafasi ya tatu ni wimbo wa Mbosso unaitwa Baikoko akimshirikisha Diamond Platnumz. Sehemu nyingine tena wameweka hapa, wanasema nyimbo zilizoongoza kupendwa mwaka 2021. Nafasi ya kwanza ni Sukari ya kwake Zuchu, na nafasi ya pili ni Number 1 ya Zuchu, ya Rayvanny featuring Zuchu, na nafasi ya tatu ni Baikoko ya kwake Mbosso featuring Diamond Platnumz. Sehemu nyingine tena hapa wameweka, wanasema nyimbo zilizofikisha streams milioni 1 kwa haraka zaidi. Nafasi ya kwanza Naanzaje ya kwake Diamond Platnumz, nafasi ya pili Sukari ya kwake Zuchu, na nafasi ya tatu Nenda ya kwake Macvoice. Sehemu nyingine wameweka, anasema kolabo za kimataifa zilizoongoza kusikilizwa. Nafasi ya kwanza ni Iyo ya kwake Diamond Platnumz, nafasi ya pili ni Bia Tam ya Marioo, nafasi ya tatu ni Salute ya kwake Ali Kiba. Unafahamu Diamond aliyoshirikisha Focalistic, Mapara, Jazz pamoja na Ntosh Gazi, na Bia Tamu ya Marioo alimshirikisha Tyler ICU, Aba pamoja na Visca, na Alikiba akimshirikisha Rude Boy. Sasa ukiingia kwenye bio yao hapo wameendeleza ama wameweka mwendelezo, na hapa kuna sehemu nyingine wanasema nyimbo zilizoongoza kupendwa kimataifa. Wimbo wa kwanza ni Salute wa kwake Alikiba akimshirikisha Rude Boy. Wimbo wa pili ni Happy Birthday wa kwake Rayvanny, na wimbo wa tatu ni Yala wa kwake Zuchu. Sehemu nyingine wanasema nyimbo za injili zilizoongoza kusikilizwa. Wimbo wa kwanza ni Wanibariki wa kwake Nandy, wimbo wa pili ni Ni Wewe wa kwake Godfrey Steven pamoja na Matias Walichupa, wimbo wangu ambao unaukubali sana pia. Wimbo wa tatu unaitwa Mimi ni Wajua kwake Joel Lwaga. Sehemu nyingine wanasema ni nyimbo za Bongo Flava zilizoongoza kusikilizwa. Nafasi ya kwanza upo Marioo For You. Nafasi ya nafikiri nimesha kuwekea pale juu, wamerudia tu hapa. Sehemu nyingine wanasema ni wimbo wa siku ya wapendanao, ile ya Valentine's Day, au sio? Wimbo uliowekwa hapa ni wimbo wa kwake Angela akimshirikisha Harmonize, na ni All Night. I mean wa kwake Harmonize akimshirikisha Angela unaitwa All Night. Sehemu nyingine wanasema ni wimbo wa mwaka mpya mwaka 2021, ni wimbo wa kwake Rayvanny Number 1. Na hapa naona ameandika sisi sote ni number 1. Naona chini hapa wameshuka anasema kwamba wimbo pendwa wa usiku wa manane. Wimbo ulioingia hapa ni Naanzaje wa kwake Diamond Platnumz. Sehemu nyingine wameweka hapa ni dondoo tu kuonesha hapa nyimbo milioni 6, milioni 65, kuna wasanii milioni 5.6, wafuasi wa mitandao, watumiaji hai kila mwezi ni milioni 60 wanaofuatilia mtandao huu wa BOOMPLAY. So hivyo ni baadhi tu ya vipengele ambavyo wameviweka kuonyesha namna ambavyo By the way, kuna hiki kimoja nilikipita hapa, anasema ni wimbo pendwa wa asubuhi, na wimbo ulioingia hapa ni Salute wa kwake Alikiba akimshirikisha Rude Boy, au sio? So ni vipengele ambavyo ameviweka kwa kuonyesha namna ambavyo nyimbo za wasanii kutokea hapa 255 Tanzania zimefanya vizuri kwa mwaka huu 2021 kupitia mtandao wao wa BOOMPLAY. Unafahamu nimekueleza huu ni mtandao ambao unatumika pia kuuza na kupakua nyimbo tofauti tofauti za wasanii. Kwa hiyo wasanii wengi duniani wamekuwa wanatumia huu mtandao, na hapa Tanzania pia umeona namna ambavyo mashabiki wamekuwa wanapenda kusikiliza nyimbo za wasanii wanaowakubali kupitia BOOMPLAY. Tusubiri tuone kama kutoka kuna takwimu zingine za mitandao mingine kama Audiomack, Spotify, Apple Music, Deezer, iTunes. Unafahamu hizi ni platform nyingine ambazo ni kubwa na zinatumika pia katika kusikiliza nyimbo ama kustream nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo BOOMPLAY, ukiachilia mbali mitandao mingine, ni mtandao ambao unaokua kwa kasi pia, na hapa nyumbani Tanzania umeona namna ambavyo wamepambana sana kupromote, na asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa muziki kutokea hapa Tanzania wamekuwa wanautumia mtandao huu wa BOOMPLAY. So wao wameamua kutoa takwimu za wasanii ambao wamefanya vizuri kupitia mtandao wao kwa mwaka huu 2021. Utakumbuka nimekueleza tupo Disemba, So ni mwezi ama ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo mambo yote ambayo yamefanyika kwa mwaka husika tunayakamilisha Disemba. Takwimu na vitu vingine vyote, nani kafanya vizuri, nani kafanya hiki kubwa, vyote hivyo tunavifahamu mwisho wa mwaka. Anyway, niambie hapo kwenye sehemu ya comments, ni msanii gani ambaye pengine umefurahi kumuona yupo hapa na amefanya vizuri kwa sababu pengine umekuwa ukimsupport kupitia mtandao huu wa BOOMPLAY, ama ni msanii gani ambaye hajaonekana hapa na ulitamani pengine mwakani labda kwenye takwimu zingine aonekane ama afanye vizuri kupitia mtandao huu? Niandikie kwenye sehemu ya comments, pia nitaenjoy sana kusoma comment yako. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube elewa kwamba tunapatikana hivyo hivyo kwa jina hilo hilo la Simulizi na Sauti. So subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi na habari mpya kila wakati.